Nadhani sasa hivi imekuwa kasumba. Alafu kikubwa pia unaweza ukafanya utafiti wa kuangalia kipa gani anaweza kucheza katika hizo timu, kwa sababu kiufundi timu kubwa hizi, timu kubwa zote kiufundi zinatakiwa ziwe na magolikipa ambao ni masinya, kama ni wa nyumbani ni masinya, kwa sababu klabu hizo zina presha kubwa sana, na presha kubwa ambayo golikipa sinya yeye ameshazipitia zote. Kwa hiyo hata akikaa katika timu hizo na akiwa na kiwango, sio mradi sinya tu, akiwa na kiwango cha juu ndio mtu sahihi wa kuchezea klabu hizo kubwa, kwa sababu ya pressure ya ndani na nje. Na kikubwa ukiangalia kwa utafiti ambao mimi nimeufanya, kwa sababu nipo lakini bado nafanya utafiti, utakuta kwa ligi yetu ya Tanzania bado kwa kusema ule kweli, tuseme tuwe wazi tu, hakuna kipa wa kiwango ambacho anaweza akacheza katika hizo timu mbili, kama ni ndani au kimataifa. Hakuna, bado hakuna level ile sasa hivi, ile level imepotea ya makipa wa hivi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kupata kwanza, kwa sababu kama kipa unatakiwa ukae katika timu hiyo kwanza, unatakiwa uperform katika ile timu zingine za chini. Lakini ukiangalia performance ya makipa wetu wa timu hizi zingine za ndogo za ligi kuu, lakini ambazo ni ndogo tofauti na Simba na Yanga, performance zao kwa kusema ukweli sio za viwango vile za kuchezea timu zile mbili, kwa kusema ule uwazi. Sasa utakuta hata viongozi makocha wanapata tabu kupata watu sahihi wa kusimama katika zile timu kiutaalamu, lakini sio ile kishabiki. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi cha kufanya kwanza makipa wenyewe wajielewe, kwa sababu ukiangalia makipa sasa hivi, wewe ukiniambia mimi nichague makipa ya timu ya taifa wanaweza kuingia timu ya taifa, mimi nitashindwa.
Ukimtoa Aishi Manula ama Aishi Manula akiwepo.
Ukimtoa Aishi, mimi nitashindwa kusema ni nani, au nitashindwa kukuchagulia mimi makipa ya timu ya taifa kutokana na vile viwango walivyokuwa navyo. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa bado tuna kazi ya kufanya, Sasa sijajua vizuri kwa sababu hujui katika mazoezi wanayofanya katika vilabu vyao ni aina gani, au makipa wanaosajiliwa katika hizo timu wanasajiliwa kwa mtindo gani.
Maana Manyika tukifanya maskhara hii nafasi itachukuliwa rasmi na wageni kama zilivyo nafasi nyingine, tukashindwa kuzitunza kama ilivyo katika ligi za Misri ambazo naona ameweka msisitizo kwa magolikipa wazawa.
Ndio maana yake. Na nadhani labda katika kuokoa kama ikiingia ya wale wenzetu wa Misri, na wenyewe walikuwa na tatizo kama hili tulilokuwa nalo sisi sasa hivi. Lakini pia je, wale ambao wanawaandaa makipa na wanao appoint makipa ni watu sahihi, na wale makipa wanaochaguliwa kwenda kwenye vile vilabu ni makipa sahihi? Ndio hapo sasa kuna shida hapo mmoja. Kumeingia mikubwa sasa hivi, utakuta makipa kwenye ligi kuu na hivi vilabu yani hastahili kuwa katika timu ya ligi kuu kwa jinsi anavyocheza kitaalamu kimwangalia, lakini yupo kwenye ligi kuu na anacheza katika hiyo timu. Sasa sijajua jinsi gani vile vilabu vinatafuta makipa na vinawategemea. Nadhani sijui umenielewa hapo.
Nimekuelewa, lakini naona kama tumefika mbali kwa sababu hata Simba golikipa huyo Mbrazil anatajwa kuhusishwa naye Kakiu Luis Santos amecheza ligi daraja la tatu sana huko kwao nchini Brazil. Angalau alivyoenda Marekani alicheza ligi ya juu, ingawa kukaa muda mrefu, maana alikaa siku chache tu, miezi michache akaondoka. Sasa tumefikia hatua hii mpaka magolikipa ambao wanatoka madaraja ya chini kama Brazil akuja kuchukua nafasi kwa magolikipa wazawa.
Narudi pale pale, narudi kwenye msemo wangu, wale wanaotafuta Au makipa au wale wanatafuta wachezaji ni watu sahihi au wapo kwa ajili ya maslahi kupiga piga tu hela hizi ambazo zinaeleaelea? Ndio hapo bado, ndio maana nikakwambia bado nina mashaka kwa watu hao. Sasa kama kwa mfano wewe unamchukua mtu ambaye kwenye viwango yuko chini kule anakochezea, halafu unamleta kwenye ligi yako kubwa aje acheze. Ndio kuna vilabu ambavyo vipo sasa hivi hapa vinachukua makipa wa nje, ndio vinachukua makipa wa nje, lakini ni makipa ambao wana viwango sawa na hawa kwetu au hawa kwetu wamezidi, hivyo wana matatizo yao, lakini wamewazidi. Ndio kila siku timu kubwa inatumia gharama kubwa, baadaye marejesho ya yule mchezaji aliyomchukua kipa sio sahihi katika ile klabu. Ndio utakuta mara wamemtoa, wamempa mkataba, wanamleta kwa mbwembwe, wanampromote. Hiyo sisi nao ndio tatizo, tunampromote mtu ambaye hana viwango vile ambavyo watu wanachosema, lakini wanampromote kutokana na biashara zao wao wenyewe. Wale ndio wataua hiyo nafasi ya goalkeeping. Kitu kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kukifanya, kwanza tuwasaidie makipa wetu wa ndani. Nini cha kufanya? Ndio kama vile Mchopa, mimi nimeamua mwenyewe kwa sababu ya hiyo na umepiga wakati sahihi, kwa sababu ya hiyo ndio maana nimeamua kufanya kliniki ya makocha wa magolikipa pamoja na makipa wa ligi kuu ambayo itafanyika Kibaha hapa Tamko kuanzia Jumatatu. Unaona?
Jambo zuri hilo.
Kwa sababu hiyo nimeliona hilo tatizo. Sasa mimi nimechukua jukumu la kuweza kupambana na hilo tatizo, na ndio maana nimeandaa hiyo kliniki ambayo itafanyika hapo Tamko Kibaha. Unaona, kwenye uwanja wa Tamko pale
Naam, jambo zuri kweli kweli.
kuanzia Jumatatu ijayo. Umeona, makocha watakuwepo pale, makipa watakuwepo pale. Tutafanya vitu ambavyo vitatusaidia kuanzia, unaona. Halafu hiyo itakuwa kila mwaka au baada ya mapumziko ya katikati ya ligi tunatakiwa tukutane tena ili tuweze kupambana na hichi kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Tunatoa makipa ambao hawako katika level ambayo ya ligi yetu, na sisi pia tunaruhusu hiyo, kwa sababu na sisi hatuko katika level ya ligi yetu, kwa sababu ligi iko live na watoto wanaiona. Kama tunaweza kuperform inavyotakiwa, sisi wenyewe tunaweza kujiuza na tukacheza sisi wenyewe hapa ndani, umeona. Kwa hiyo hiyo baada ya kuiona hiyo, mimi nikaamua kufanya kliniki ambayo itaanza Jumatatu hii inayokuja pale Tamko, ili tuweze kupambana na hiki kitu.
Kwa kumalizia, Peter Manyika, unafikiri ipi ni hatari kumchukua golikipa ambaye amecheza, mfano kipa mwingine ambao Simba wanahusishwa ni Omosola ambaye amecheza AS Vita na sasa hivi yuko Santi Lupopo ya Kongo, ama kumchukua golikipa kutoka Brazil? Unafikiri ipi ni hatari kwa Simba, ama kwa upande wako unaangalia vigezo tujalishe anatoka katika bara gani ama nchi gani?
Mimi nadhani gharama zinazotumika ni kubwa sana, nguvu zinazotumika ni kubwa sana, ambazo kama hivi vilabu vingeamua wenyewe kufanya scouting ya goalkeeping, kwa sababu timu zote nina hakika zina youth team. Nadhani wangefanya scout ile ya kweli, sio scout ile ya kiushikaji, sio scout ile ya nani ya kimaslahi. Wafanye scout ya ukweli, watafute makipa wa kweli, wapo Tanzania, wako sehemu nyingine hazifikiki. Unaona bwana, wanatengenezwa kwa sababu kipa unaweza kumtengeneza unavyotaka wewe mwenyewe awe. Kwa hiyo wangewatengeneza wale makipa katika timu zao hizi B, mimi nadhani tungepata tu makipa wazuri tu ambao wangeweza kuperform vizuri tu. Sasa unakwenda kumchukua kipa Lupopo, unakwenda kumchukua kipa Brazil, na viwango vyake, unaelezewa viwango vyake, lakini hujamuona live katika mechi zote anazocheza. Labda ameletewa klipu za mechi mbili tu au mechi moja, jinsi anavyocheza na kwenye klipu zile wanachukua matukio mazuri tu, yale mabaya wanayakata, unaona, kwa sababu zile ni biashara, unaona. Kwa hiyo nadhani kuna athari, na ndio maana makipa wanaokuja hapa ni wachache sana, ambao na wengine wanafanyiwa promo tu, lakini hawana kiwango kile, umeona, ni wana kiwango cha chini, baadaye wanakuja kustuka, wanakuta kipa yule ana kiwango cha chini zaidi ya hawa kwetu hapa. Lakini hata sisi makipa tunao ambao wanaweza wakaandaliwa na wakawa katika fomu ya juu, tena fomu nzuri kabisa. Kwa mfano sisi tuna makipa kwa mfano kama Kakolanya. Kakolanya ni kipa ye mwenyewe tu ana kipaji, umeelewa vizuri, lakini bado hajakuwa tayari kuandaliwa awe kipa bora zaidi kiutaalamu. Umeelewa vizuri?
Naam, nakupata.
Kama akiandaliwa kuwa kipa bora zaidi, Kakolanya atakuwa shikiki hapa Tanzania.
Na makipa wengine watakuwa washikiki hapa Tanzania, umeelewa? Lakini pia mimi nadhani kwanza viongozi wa vilabu vingi wajitathmini. Hata hawa wataalamu wanaoleta wa goalkeeping wanaleta wataalamu kiushikaji, sio wataalamu wale ambao qualify. Unaona kabisa kwamba kuna kitu anakifanya, anabadilisha kipa. Anaweza kaitoa kipa mzuri, baadaye kipa ukamsikia anafanya mistake za ajabu ajabu, na mistake zinajirudia zile zile. Lakini kocha ni wa nje na hawamgusi yule kocha wa nje. Kama ingekuwa ni Mtanzania washamgusa mapema tu, lakini kwa sababu kocha wa nje wasijui na maslahi gani na wenyewe, unakuta hagusi yule, wao wanacheza na makipa tu, kipa wafai wanamtoa, kipa huyu wafai wanamtoa, kipa wafai wanamtoa. Imeelewa vizuri. Lakini yule mtaalamu kwa nini msimchunguze na yeye kama kweli anaweza kuandaa wale nani makipa wakaperform vizuri?
Bwana, nakushukuru sana Peter Manyika. Hiyo ya clinic hiyo bwana, kama nitashindwa kuja itabidi nirekodi hata video hiyo nzuri sana.
Hiyo kliniki na mimi pia naomba unitangazie hiyo.